Okay. Leo tunaendelea na part nyingine ya measurement. Tulisema measurement ina part mbili, kuna dimension of physical quantity na tuna errors. Kwa hiyo sasa leo tutaendelea na hiyo part ya pili ambayo ni errors. Tuanze moja kwa moja kwenye error. Okay. Tunasema errors, hapa heading naona imejificha lakini ni errors. Tutaona definition, tutaona types of errors, tutaona jinsi gani ya kuzi yani kucalculate amount of error katika experiment, na mwishoni nitamalizia na mahesabu kadhaa wa kadha. Tuanze error. Error by definition tunasema it is the difference between the actual value and the measured value of any physical quantity. Tunafahamu tukiingia kwenye experiment kuna actual value ambayo tayari ipo. Tulipokuwa form 4 tunaingia tunafanya experiment ya pendulum bob ile. Aim yetu ni kutafuta acceleration due to gravity ambayo ipo tayari inajulikana 9.8 approximately 10. That is the actual value ya ile experiment yetu. Lakini wakati tuna measure, unafanya unakuja unakuta unapata yani value tofauti tofauti, mwingine atapata 9.6, mwingine 9.7, yani almuhimu yani value tofauti tofauti ambazo zinakaribia lile jibu. Sasa difference between that value ambayo wewe umeipata baada ya kumeasure na ile actual value tunasema that is the error. Au pia definition nyingine tunaweza tukasema it is the an uncertainty in measurement, yani yale ambayo sio matarajio katika measurement. Okay. Tunasema every calculated quantity which is based on measured value also has an error. Kwa chochote ambacho tutakusudia kukipima, tukikusudia kupima kitu chochote, lazima ndani yake kutakuwa kuna error. And kuna terms mbili inabidi tuzifahamu kabla hatujaingia deep kwenye hiyo error. Tuna kitu tunakiita accuracy na kuna kitu tunakiita precision. Accuracy kama ilivyo, accuracy of measurement tunasema is a measure of how close the measured value is to the true value. Accuracy yani how close that measured value, ile ambayo sisi tunaimeasure ipo karibu na true value. True value ni 10. How close is that measured value ambayo sisi tunaimeasure to true value? That is, hiyo ndo tunaita accuracy of measurement. Kama sisi tukipata 9.9, hiyo inaikaribia 10, tunasema accuracy yetu ni kubwa. Lakini tukipata 9.5, hiyo iko mbali kabisa na 10, tunasema that is, yani accuracy yetu imekuwa ni ndogo. Kwa accuracy of measurement tunasema it's a measure of how close the measured value is to the true value. Alafu this precision tunasema tells us to what resolution or limit the quantity is measured. Au tunaweza tukasema it is a measure of how the measured value are close to each other. Namaanisha nini? Accuracy tumesema ile ambayo sisi tunaimeasure ikiwa karibu na true value ndio tunasema that is accuracy. Lakini precision, kwa sababu katika measurement huwa tunachukua value tofauti tofauti. Tunaweza tukachukua value ya kwanza, tunasema this is experiment number 1, value ya pili experiment number 2, value ya tatu experiment number 3, kama hivyo. Kwa hizo katika zile experiment zote 1 2 3 4 5 na kuendelea, zikiwa zinakaribiana zile value, that's precision. Hiyo ndio tunasema ni precision. Zikiwa tunatofautiana tunasema tuna precision ndogo. Kwa ile ukaribu wa measured value ndio tunasema ni precision. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunafanya experiment, majibu yetu yakawa yanakaribiana, yakiwa tu yanakaribiana. Mfano kama jibu letu ni 5, sisi tukapata 4.9, 5.1, 4.89 maybe. Haya majibu yote yanakaribiana, tunasema hizo ni precision. Lakini haya majibu yakiwa yanaikaribia true value ambayo ni 5, tutasema accuracy. Kwa hizi ni term mbili ambazo hatutakiwi kuziconfuse. Mara nyingi kwenye mitihani wanazileta wanasema tutofautishe kati ya accuracy na precision, au tu define kati ya accuracy na precision. Au muda mwingine unaweza ukaja ukaambiwa all, yani measured values zinaweza zikawa precision lakini zisiwe accuracy. Lakini zikiwa accuracy, Zote ni precision.
Munir,
Naam.
Ina display tu page ya kwanza ile ya measurement, yani hai display nyingine.
Yani ina display hii. Okay.
Ina display tu ile page ya kwanza, slide ya kwanza.
Okay. Hapo vizuri hapo.
Sawa.
Okay. Kwa nimefika hapa kwenye precision, nimedefine tayari error, nikasema kuhusu hii uncertainty in measurement, pia nikasema kwamba kila nini measurement ambayo tunaifanya lazima kuna some of errors, alafu tukasema tuna these two known terms ambayo ni accuracy na precision. Accuracy ndo tunasema ni measure of how close the measured value is to true value, na precision ndo tunasema how the measured value are close to each other. Okay, tunaweza tukaendelea hapa, nikajaribu kuelezea zaidi kuhusu accuracy na hiyo precision. Tunasema the accuracy in measurement may depend on several factors. Mojawapo tunasema including the limit or resolution of the measuring instrument. Tunasema tunaposema limit or resolution tunamaanisha nini? Tukiangalia rula, kipimo cha chini ambacho kinaweza kikapima ni 1 mm, ndio kipimo cha chini, hatuwezi kupima chini zaidi ya hapo. Tukija tukiangalia vernier caliper, tunaweza kupima mpaka 0.01 cm ambayo ni 0.1 mm, yani ndogo kuliko milimita. Pia ukija kwenye micrometer screw gauge pia inapima kipimo cha chini zaidi. Kwa hiyo ile accuracy yetu tutaipata kulingana na hiyo limit or resolution of the measuring instrument. Tunasema mfano, suppose the true value of a certain length ni hii hapa. Tuna this true value hii hapa 3.678. Hii 3.678 tukija tukiipima na rula, obvious tutapata value ambayo tunaishia kwenye decimal ya kwanza. Maybe tutapata 3.5, ndo nimeiweka hapa 3.5 cm. Hii hapa maybe tumetumia ruler. Maybe tukaja tukatumia vernier caliper ambayo inaweza ikapima mpaka 0.01 cm. Length maybe tukapata ni 3.38. Unaona hapa tuna only one value, hapa tuna two values. Sasa tunasema first measurement ambayo hii hapa tumepata 3.5 ambayo ukiangalia inaikaribia 3.6. Tunasema hii hapa ni more accurate because it is closer to the true value, lakini less precision. Kwa sababu gani? Resolution is only 0.1. Tumeona definition ya precision tunazo mbili. Tuna hii hapa tells us to what resolution or limit the quantity is measured. Resolution or limit the quantity is measured. Kwa hiyo kila tukiwa na hiyo resolution kubwa, yani mfano kama hiyo 0.01 ni kubwa kuliko 0.1 katika kupima. Hizi hapa tukiziangalia, hii hapa inapima kwenda mbele zaidi ya namba decimal places kuliko hii. Kwa hii resolution yake ni kubwa. Kwa tunasema hii hapa ni more precision kuliko kipimo hicho huku. Kwa while the second measurement is less accurate. Kwa sababu gani? Hii 3.38 haikaribii 3.6, haikaribii. Kwa tunasema hii hapa ni less accurate lakini more precision. Kwa tunasema more precise. Ni less accurate but more precise. Hizo ni terms mbili. Mara nyingi huwa wanakwambia tutofautishe kati ya precision and accuracy, au wanakwambia yani sana sana ni definition kuzikariri na kuzielewa hichi kinamaanisha nini na hichi kinamaanisha nini. Lakini part muhimu ni hii hapa, classification of errors. Tunasema there are two types of errors. Moja ni systematic errors and another is random errors. I think sidhani kama hii form 1 kule wakati wanazungumzia error walizitaja, lakini tuna type mbili, systematic error na random error. Hizi zinakuwaje? Ukiwa unafanya experiment kutafuta mfano period ya pendulum, unakuta muda mwingine unapata time kubwa, muda mwingine time ndogo, lakini oscillation maybe ni zile zile 10, lakini unapata time kubwa, unapata time ndogo. Hizo tunaziita random error. Yani inaweza ikawa ni kubwa, inaweza ikawa ni ndogo, au inaweza ikawa ni ile true value ambayo sisi tunaitafuta. Pia Kuna some systematic error. Hizi inakuwa ni zile error ambazo kama unapata ni kubwa, zitaendelea kuwa kubwa kubwa kubwa. Let's say nataka nipime temperature ya mwili. Temperature ya mwili tunafahamu maybe, yani inaweza ikawa ni 36.9 if I'm not mistaken. Hiyo ndo ile normal condition. Ukiexclude environmental factor na kila kitu ni 36.8. Lakini mfano siku hiyo joto ni kubwa, surrounding environment joto letu ni, yani joto ni kubwa. Sasa wakati nakuja kupima, kuna temperature ya environment tayari imeshasoma kwenye thermometer, lakini pia kuna temperature environment. Okay, kuna temperature environment ambayo ni kubwa, halafu pia kuna temperature ya mwili wangu. Kwa hiyo tukichukua temperature ya mwili wangu tukaadi na ile temperature environment, temperature always itakuwa ni kubwa kwa sababu tayari environment imeshaongeza some amount ya temperature. Kwa hiyo hapo tutasema tuna systematic error ambayo kila siku nikipima itakuwa inaongezeka. Kwa hiyo inakuwa ni kuongezeka, ni kuongezeka, ni kuongezeka, haitopungua. Yani hatutakuja kupata sehemu badala ya kuwa 36 tukapata 35, tutapata labda 37 na kuendelea. Kwa hiyo tunasema that is systematic error. Hebu tuone definition zake. Tukianza na hiyo systematic error, by definition huwa tunasema ni systematic errors ni are those errors that tend to be in one direction of the true value. Yani ni error ambazo zinakwenda upande mmoja tu, either positive or negative. Yani either zitaongezeka. Mfano kama sisi tunatafuta G, acceleration due to gravity ambayo ni 10, kila siku tutakuwa tuna, yani values zitakuwa zinaongezeka, either tutapata 11 au 9 au nini 10 point something, lakini all zitakuwa zinaongezeka tu, au kila siku zitakuwa zinapungua. Na tuna some sources ambazo zinapelekea hicho kitu, yani kupelekea either ipungue tu wakati tunapima au either iongezeke tu wakati tunapima. Na some tunasema ni instrumental errors. Tunaweza tukawa na kifaa ambacho kina error ndani yake, na hizo errors zenyewe ni kama zipi? Imperfect design or calibration of the measuring instrument. Calibration nadhani mshawahi kuwa defined na mshawahi kuonyeshwa calibration. Tunaposema calibration, tunavyochukua ile rula tukaigawanya, yani rula kama rula ile yenyewe kama yenyewe, yani yale material haipimi, kinachopima ni zile alama ambazo zimewekwa katika rula, yani ile mistari mistari ambayo imekatwa. Sasa ile mistari tunasema calibration. Ikitokea zile calibration, mfano kati ya mstari mmoja na mstari mwingine yakawa yako mbali zaidi au yakawa yamepungua zaidi, calibration tunasema ni zimekuwa imperfect, yani hazijawa calibrated kwa usahihi. Yani ile 1 mm umbali wake always unatakiwa ubaki vile vile. Kwa sasa ikatokea manufacturer akaziongeza, yani badala ya kuweka ule umbali wa 1 mm akaongeza, yani ikawa mkubwa zaidi. Kwa ile rula ambayo imekosewa, yani ile 1 mm ikawa ni kubwa, kila siku tukiwa tunapima tutakuwa tunapata blunder, yani tutakuwa tunapata error ambazo zimezidi kuliko pale. Kwa hiyo tunasema systematic error. Yani kila siku ukitumia ile rula itakuwa ni kuongezeka kuongezeka badala ya kupata ile nini sahihi. Pia tunasema zero error. Zero error tunamaanisha nini? Zero error in the instrument. Kuna zile instrument ambazo zina pointer, mfano kama voltmeter au ammeter zina pointer. Badala ya mara nyingi tunaambiwa kabla hujaanza kupima angalia, je, ule mshale ule umegusa kwenye zero? Kama upo chini inabidi usogeze ufike kwenye zero, kama upo juu inabidi usogeze ufike kwenye zero. Kwa kama upo chini ya zero, ukipima utapata value ambayo ni less kuliko ile quantity ambayo inatakiwa. Kama ipo juu ya zero utapata value ambazo ni kubwa kuliko ile value ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hapo tunasema ni systematic. Either utapata value ambazo kila siku ni ndogo au value ambazo kila siku ni kubwa. Kwa hiyo inabidi uangalie hapo. Kwa hiyo ni one of the sources of systematic error, instrumental errors. Nyingine tunasema imperfection in experimental technique. Hapo ndio mfano kama ule niliotolea mfano wa mazingira. Na mfano wa mazingira tuna, yani kama ule ambao nimetoa, nataka tupime body temperature, lakini surrounding kuna changes in temperature, and change in humidity, change in wind velocity. Also hizi hapa zinaweza zikasababisha systematically affect the measurement. Okay. Pia tuna personal error.
Hii ndio ile mwenyewe tu unaweza kusababisha error. Badala ya kupanga vifaa vyako viwe hivyo, ukapanga viwe vingine, ukasababisha lack of proper setting of the apparatus or individuals carelessness in taking observation without observing proper precautions. Kwa personal error pia inaweza ikasababisha values zikawa zinaongezeka tu au values zikawa zinapungua tu katika experiment yako. Hizo ni sababu tatu ambazo zinaweza kusababisha systematic errors. Kama kuna swali unaweza uka unmute ukaniuliza mpaka hapo. I think tutakuwa tunaenda sawa mpaka hapo. Sasa tuna this type of error, systematic error. Lakini how can we eradicate? How can we minimize? Unajua errors hatuwezi kuziondoa. Yani always zipo kwa ajili ya kutokea, yani zipo. Kwa hiyo how can we minimize those errors? Tunaweza tu tukaziminimize, lakini hatuwezi kuziondoa. Sasa kuminimize hii systematic error ni improve experimental techniques. Mfano kama environment yetu tunaifahamu imeongezeka temperature, tunataka tupime temperature ya kitu, lakini environment imeongezeka temperature. Kwa kama imeongezeka temperature, inabidi tujue environmental temperature ni ngapi, ili wakati tunapima kile kitu tuweze ku relate kati ya environment temperature na ile, yani technique zetu ambazo tunafanya katika experiment yetu inabidi tuziimprove, yani tuweze kuangalia all factors, tuziangalie wakati tunapima kitu chetu. Pia selecting better instrument, yani kutafuta vile vifaa ambavyo ni better, yani sio kuchukua tu kifaa ili mradi kinapima voltmeter tukachukua tu tukapima, yani tu select best katika vifaa vyetu. Pia removing personal bias as far as possible, vile yani yale makosa ya mtu mwenyewe sasa binafsi ujaribu kuyaondoa as far as possible kadri unavyoweza, yani ujaribu kuondoa. Najua haviondoa, yani huwezi ukaondoa moja kwa moja, lakini ujaribu kuviondoa as far as possible. Okay. Second type ya error tunasema ni random errors. Na random errors tunasema kama nilivyotoka kuelezea, tunasema random errors are those errors which occur irregularly in either direction of the true value of measurement and hence are random with respect to sign and size. Yani kokote inaweza ikawa ni kubwa, inaweza ikawa ni ndogo. Tunatafuta jibu la acceleration due to gravity ambayo ni 10, lakini tunafanya experiment ya kwanza tunapata ni 10.5, tunafanya experiment ya pili tunapata ni 9.8. Yani inaweza ikaenda huku, inaweza ikaenda huku, inaweza ikawa ni kubwa kuliko lile jibu lenyewe, inaweza ikawa ni ndogo kuliko jibu lenyewe. Sasa hiyo tunasema ni random errors, na these can arise due to random and unpredictable fluctuation in experimental condition. Yani unpredictable fluctuations in temperature, voltage, supply, mechanical vibration of experiment setup, etc. Tunaweza kuwa na experiment yetu tuna supply voltage. Voltage inaweza ikawa inaongezeka muda mwingine wakati ile ya kusupply, au inaweza ikawa inapungua. Kwa hiyo hatufahamu. Kwa kama hatufahamu, hiyo inaweza ikapelekea pia fluctuation ya majibu yetu, inaweza ikapelekea ikawa ni kubwa, inaweza ikawa pia ikawa ni ndogo. Pia temperature muda mwingine inaongezeka, muda mwingine inapungua. Yaani wakati tunafanya experiment inaweza ikawa muda huo huo ikapiga wingu ikawa kuna baridi, au muda huo huo inaweza ikawa ikaja joto. Kwa hiyo hatufahamu. Kwa hiyo fluctuation inapelekea random errors katika experiment yetu. Pia personal errors, kuna errors nyingine. Muda huu badala ya experiments za chemistry zile, badala ya kuweka 25 labda millimeter centimeter cube ile, muda huu unaweka 24.5, muda mwingine unakuja kuweka 26 kabisa. Kwa hiyo ile personal errors ambazo mtu anakuwa anafanya tunasema ni random errors. Muda mwingine majibu yanaweza yakawa makubwa, muda mwingine yakawa madogo. Pia observer taking reading, hapa tunamaanisha zile parallax error. Muda mwingine yani ile rula unavyochungulia jibu, badala ya kukaa parallel to the point ambayo ile inakuja kuchagua jibu, okay, ambayo inakuja kuangalia jibu, lakini sisi tunakuja tunakaa kwenye certain angle ambayo inapelekea error. Okay. Hapa huku mwanzoni nilitoa some precautions ambazo zinaweza zikapelekea kuminimize systematic error.
Na random errors kuna a certain number of precautions zinaweza zikachukuliwa kwa ajili ya kuiminimize. Kwa kama kwenye systematic error zipo hizi tatu, nimetoa swali hapa, ujaribu kufikiria what are the precautions to be taken to minimize random errors. Sasa hii random error tuchukue hatua gani ili kuipunguza? Majibu yetu yasiwe yanaenda mbali. Unaweza ukaangalia hata kwenye hizi sababu unaweza ukazibadilisha zikawa ni precautions za kuchukua. Kwa hili swali unaweza ukalifanya au ukatafuta ukagoogle ukaangalia kwenye vitabu, what are the precautions to be taken to minimize random error. Okay, naona meeting imebakia dakika ndogo na zimebakia slide kama 7 hivi. Kwa kama meeting itaisha unaweza ukajoin tena tukaendelea tukamalizia kidogo, kwa sababu part iliyobaki nadhani ndio muhimu zaidi. Okay, tuna definition nyingine, tuna hichi kitu kinaitwa least count. Least count ndo yani tunaifahamu, ila kwa hilo jina hatujawahi kulisikia maybe. Nimetolea mfano wa rula. Mfano wa rula nimesema rula kipimo cha chini ambacho kinaweza kikapima ni 1 mm. Kwa ile 1 mm ambayo rula inaweza kupima, naam, nimesikia sauti. Okay. Kipimo cha chini ambacho rula kinaweza kikapima 1 mm, tunasema that is the least count of that instrument. Yani least count ya hiyo rula ndo hiyo 1 mm. Kwa least count, it is the smallest value that can be measured by the measuring instrument. Least count. Sasa pia tunaweza kuwa na least count error, ndio maana kama hiyo niliyokuambia, badala ya kuweka ile least count 1 mm, badala ya kuifanya iwe 1 mm kweli, sisi tunaweka kubwa zaidi au ndogo zaidi. Kwa hiyo tunaita least count error. Ni error associated with the resolution of the instrument. Kwa error ambayo itapelekea katika resolution ya instrument. 1 mm maybe sisi tukaweka 1 cm katika 1 mm, just assume tukiweka, yani badala ya kuweka 1 mm tukaweka 1 cm, tayari ni error, au tunaweza tukasema ni blunder, yani ni error kubwa. Kwa least count error tuna nini kama hiyo. Kwa tukatoa mfano hapa, vernier caliper has the least count ambayo ni 0.01 na spectrometer may have a least count of 0.001 centimeter. Kwa hizi ndo least count ya hivyo vitu viwili, na ruler ina least count ya 0.1 centimeter au 1 millimeter. Okay. If we use a meter scale, yani ruler kwa maana nyingine, for measurement of length, it may have graduation at 1 millimeter division. Ndo hizi ndo tunasema ni least count, scale spacing or interval. Kwa hiyo ruler tuna 1 millimeter division au 0.1 centimeter division. Hiyo ni kwa ruler. Okay, we can reduce the least count error by using instrument of higher precision or improving experimental techniques. Sasa ili kureduce hii least count error inabidi tutafute vifaa ambavyo vimefanyiwa calibration vizuri. 1 mm iwe ni 1 mm kweli, yani ile 1 mm ambayo sisi tunaifahamu iwe ni kweli, na kwenye rula ni hiyo hiyo 1 mm, isiwe tofauti. Kwa hiyo kureduce least count error ni kwa kutumia kifaa ambacho ni of high precision. Pia repeating the observations several times and taking the arithmetic mean. Hichi ndio ambacho huwa tunakifanya kwenye experiment. Hatutafuti tu time, yani period moja ya pendulum bob afu tukachukua hiyo hiyo tukatafuta acceleration due to gravity. Tunachukua a numbers of experiment, a numbers of observation, yani repeating the observation several times, yani ile observation tukairudia mara kwa mara, halafu tukachukua average ya observation zote, halafu yani tukachukua average as arithmetic mean of all observation, then that mean value will be very close to the true value of the measured quantity. Kwa hapo tutakuwa kama vile tume minimize hiyo error kuchukua a certain yani numbers of observation, halafu tukatafuta mean, arithmetic mean katika hizo observation. I think mpaka hapo tunaelewana. Kabla meeting haijaisha tungeendelea. Okay, mpaka hapo definition na maelezo tumemaliza. Sasa kwenye error tuna calculation, kucalculate amount of error katika experiment yetu, na Hizo calculation tutazijua mpaka tujue some terms. I think hii ya juu kichwa cha habari hamkioni vizuri, kimezibwa hapa, lakini tuna a certain terms, three terms: absolute error, relative error na percentage error. Tuna two types of errors, systematic na random, lakini kimahesabu tuna three types of errors: absolute error, relative error na percentage error. What is absolute error? Absolute error tunasema ni actual au absolute difference between the measured value and the actual value of measurement. Ile actual value tunaifahamu maybe kwa acceleration due to gravity, our actual value maybe ni 10. Kama actual value ni 10, sisi tukapata 9.8 au tukapata 10.5. Tukichukua difference between the actual value na measured value, 10 tuka minus ile hiyo 9.8 ambayo tutapata 0.2, hiyo tunasema ni absolute error. Au tumepata 10.5 wakati jibu letu sahihi inatakiwa liwe 10, tukachukua difference tutapata 0.5, hiyo tunasema ni absolute error. Hiyo 0.5 au 0.2 tunasema ni absolute error, ambayo definition tunaiweka hivi. Hii tunasema change in x. Hii symbol nadhani mnaifahamu, triangle x, change in x equals to x naught minus x. Hapa where this change in x is an error, x naught na x is the actual value and measured value. Sijaweka moja kwa moja kwamba x naught ni actual value au x ni actual value. Nimeweka tu x naught and x is the actual na measured value. Kwa hiyo yoyote inaweza ikawa ni actual, yoyote inaweza ikawa ni measured value. Ili mradi change in x jibu lako liwe positive. Yani ile kubwa, kama measured value ndio kubwa utaiweka hapa, uta minus ndogo. Kama ni actual value ndio kubwa tutaweka hapa, hivyo hivyo. Kwa hiyo change in x itakuwa ni measured value, difference between measured na actual. Regardless ipi ni kubwa, lakini difference yake, that is the absolute error. I think mmeelewa. Okay. Relative error. Relative error sasa tunachukua hii absolute value una divide na actual value. Absolute error is the absolute error divided by the magnitude of the exact value of the measurement. Kwa tukichukua hii absolute error tukadivide na exact value of the measurement, hapo ndo tutasema tuna relative error. Kwa kama tumepata 0.5 kama absolute error, alafu actual value ilikuwa ni 10, kwa tutachukua 0.5 divided by 10, kwa hiyo tutasema ni relative errors of x. Sawa? Na percentage error ni relative error expressed in terms of percentage. Kwa tunachukua this tuna express in terms of percentage. Kwa hapa hii ni relative, ni fraction, kuipeleka kwenye percentage tuna times na 100%. Kwa hiyo relative ni kuchukua absolute error minus, yani absolute error divided by exact value. Halafu relative ndo hiyo, percentage ni relative error times 100%. Okay? Hizo nadhani tumemaliza kuzidefine absolute error, relative error na percentage error. Tuingie kwenye combination of errors. Sasa mara nyingi hatuendi kwenye experiment tukapima maybe only length ya kitu au tukapima only mass ya kitu. Mara nyingi tunakwenda kwenye experiment maybe tunakwenda kupima density ya kitu, na wakati tunapima density ya kitu kuna a certain of measurement inabidi tuzichukue. Tutachukua length maybe ya kitu, tutachukua height, halafu katika length na height na width maybe tutapata volume, halafu tutachukua na mass ya kitu. Tukishachukua ile mass, tutachukua mass tutadivide na volume, tutapata density. Lakini tumepima mass, tumepima length, tumepima height, tumepima width. Hivi vyote vitu vinne, mass, height, width na length, inabidi tuvi combine na kila kimoja. Kumbuka kwenye mass tuna error tumeipata, kwenye length kuna error tumeipata, kwenye width kuna error tumeipata, kwenye height kuna error tumeipata. Katika hizi zote hizi errors